Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muishi milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muishi milele. Watoto,
Sisi ni nuru ya ulimwengu, nyota iangazayo gizani.
SBS.
Neema tumeipata, urithi wa mbinguni ni haki yetu.
Leo watoto tumekuja na mjadala. Kaa tayari usikilize mjadala huu.
Bwana Yesu asifiwe. Muishi milele. Leo tumekuja na mjadala wetu unaohusu Mungu ni nani. Watu wengi wanasema Mungu ni muumbaji, Mungu ni mrefu kama gorofa, Mungu ni mkubwa. Ngoja tumsikilize. Je, Mungu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 26 naye nasema, Mungu ni roho, mwabudie apasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa jibu aliyosema yeye alivyojua Mungu ni roho. Je, kwa mujibu wa Yohana 4:24 tunapaswa kumwabudu Mungu kwa namna gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa Yohana 4:24, tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa mujibu wa Yohana 4:24 unatusii nini?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasii kwa Warumi 12 mstari wa kwanza nao unasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu hai, takatifu na kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Tawala jukwaa, usikae nyuma.
Basi kuwa Mungu ni roho, je, ni wapi penye raha na uhuru?
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Wakorintho 3:17, nayo inasema basi ndiye Roho walakini aliye Roho wa Bwana na alipo ndiye hapo ndiye penye uhuru.
Muishi milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. SBS. SBS. Glorious Sunday walikuwa na mjadala, wanasema Mungu ni nani? Kila mtu anamchora Mungu kwa namna yake. Kila mtu anamchora Mungu kwa namna tofauti. Wapo wanaosema Mungu ni muumbaji, wapo wanaosema Mungu ni mponyaji, wapo wanaosema Mungu ni mchungaji, wapo wanaosema Mungu kwa namna wanavyojua, lakini wao wamekujibu kwa maandiko. Wanakwambia Mungu ni roho na mwabuduyo yeye anapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Pia wakasema ndio, Mungu ni roho, tunapaswa kumwabudu vipi? Wakajibu na wakasema, je, kama Mungu ni roho na tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli, unatusii nini? Akasema, na wasii toeni miili yenu dhabihu kwa Bwana, na hiyo ndiyo ibada ya kweli.
Sawa, tushatoa miili yetu dhabihu kwa Bwana na ndiyo ibada ya kweli, lakini bado mwingine akaja na swali akasema hapana, baada ya hapo ni wapi penye raha na uhuru? Ndo akajibu, kwenye Roho wa Bwana, hapo ndipo penye raha na uhuru. Amen. Muishi milele. Tunawakaribisha katika mafunzo yetu. Ni Jumamosi tu. Unavyoviona vyote wana practice Jumapili, ni Jumamosi tu kuanzia saa 9. Mbarikiwe.